Kuna mambo lazima yazingatiwe ili yaishe, na kati ya mambo hayo moja ni kumtanguliza Mungu, kwa sababu hapa duniani sisi ni wapitaji. Tutajifanya wajanja, we siku moja unaishia kwenye udongo huo huo ambao mnagombana. Jambo la pili ni kuaminiana. Tusipoaminiana hatuwezi kufika popote. Haya makundi yanayovutana yasipoaminiana, basi kila mmoja atakuwa anamvizia mwenzake, nalo itakuwa ni tatizo. Lakini jambo la tatu ni kuepuka dhambi ya ubaguzi. Wafugaji wasibague wakulima na wakulima msiwabague wafugaji. Ombi langu kwa viongozi wa kijiji, viongozi wa kata, halmashauri, wilaya kwa ujumla na mkoa, ni vyema mkasimamia nafasi zenu kama viongozi. Hamtakumbukwa kwa vyeo vyenu wala elimu yenu wala urefu wenu au ufupi wenu, weupe wenu au weusi, ukubwa wa kitambi au chochote. Mtakumbukwa kwa jinsi gani mmetatua changamoto za wananchi hawa kwa hekima na kumtanguliza Mungu na sio vinginevyo. Nawaomba sana viongozi, msitangulize jazba wala msitangulize maslahi binafsi. Mtangulizeni Mungu, mtangulizeni maslahi ya wananchi kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Huyu mzee Magufuli sio tu anawapenda wafugaji, wafugaji wapo kwenye moyo wake. Kila akizungumza anasema hataki kuona wafugaji wanateseka na mifugo yao. Na ninyi mpeni huyu mzee heshima. Kwa hiyo pale ambapo kuna mambo yanatakiwa yaboreshwe, tumsaidie rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kumaliza haya mambo, sio mpaka tena aanze kusikia kuna mauaji kule, kuna ugomvi kule na kadhalika.
Haya uliyosema kwa kumkumbuka Mungu na kumtanguliza Mungu, na umeshatangulia kusema hayo, sisi wazee tunakupa baraka kubwa sana.
Asante sana.
Umenikumbusha ulichosema. Baba wa Taifa alisema ukabila, uking'ang'ania ukabila, ukabila unaweza ukaleta hatari. Mfugaji, mkulima, utaleta matatizo. Sio maana hii. Maana yetu sisi ni kutaka kuishi umoja wa Tanzania. Umeigusa Chama cha Mapinduzi, mwongozo wa mwaka 81 ibara ya 92 ndiye aliyeitumia Sokoine Edward Moringe, uharibifu wa mali za umma. 52 ujenzi wa ujamaa silele mama unahitaji kukazana. Ni waasi viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa na wataalamu mliokuja, hata wazee tunatambua maslahi.